Wa ile mwili mmoja. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo ndipo sasa upendo linakuja. Manake mkono lazima ipende macho, masikio lazima ipende mdomo, mapua lazima ipende mguu. Amen.
Amen.
Manake hakuna kiungo lolote ambalo linaweza kulibeba pasipokuwa ndani ya mwili ile moja. Kata mapua yako leo, kama litaitwa sehemu moja ya mwili. Ondoa tu mapua kama litakuwa sehemu moja ya mwili tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Paulo ananena na Warumi. Manake kulikuweko na maneno yaliyokuwa yanatokea huku na kule, maneno ambapo lisisofaa. Kulikuweko na mang'ang'ano huku na huku, watu wanang'ang'ania vitu ambapo haziwaleki mahali popote, hazileti utukufu, halileti uwiano katika uokovu. Amen.
Amen.
Wokovu linahitaji kila kitu linakaa kutoka kichwa mpaka kwa mguu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikiza kichwa linanena, mguu pia linanena the same na kichwa. Cheti kichwa linanena peke yake, hapa kina peke yake, mguu peke yake, hiyo itakuwa ni mwili moja. Paulo anasema sisi wengi tu mwili moja. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninatamani kanisa hii sote ambao tunaingia mahali hapa, uwe umeingia leo, uliingia jana, uliingia juzi, utaingia kesho, tupate kwa mwili moja. Neno ambapo limetoka hapa juu lifanane na ile ambapo linatoka kule nyuma. Amen.
Amen.
Kwa ushirikiano, na hilo litatusaidia kushinda adui shetani. Manake shetani yuko pale nje, kazi yake ni kutuwinda na kutafuta jinsi vile anaweza kututoa. Ana uzuri ukikuja ukikaa hivi, bali anatafuta ni njia gani huyu nitaweza kumtenga na wenzake. Hilo ndio jambo Paulo aliona ndani ya Warumi, wale ambao waliokuwa wameokoka na hakika walikuwa wanaita jina la Mungu, lakini umoja ilikosekana kwao. Kama ni nabii anataka yeye ndio nabii asikike. Kama ni mwombezi yeye ndiye anataka asikike. Kama ni mtu afanye usafi ya kanisa yeye ndiye anataka kila wakati anatambulika. Yaani kila mmoja anataka yeye peke yake, hajui kana kwamba yote kwa pamoja, sisi zote, hata yule ambao anaofagia kanisa yuko na muhimu yake. Pasipo kuweko usafi hakuna chochote kizuri tunaweza fanya. Manake God is next, cleanliness is next to, if you are not clean, you are not next to God.
Godliness.
So if tukikaa mahali pasafi, hatuko karibu na Mungu, hata tukidanganya tuko na Mungu, Mungu yuko na sisi, akae mahali pachafu. Ndiposa yule anaofanya usafi yuna umuhimu yake. Kama mhubiri wewe, kama mchungaji wewe, kama mtume wewe, kama nabii wewe, ana umuhimu yake. Hallelujah.
Amen.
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 Angalia Wakorintho pale 10:17. Wakorintho wa kwanza 10:17. Mwingine angalie 12:12. Tuende haraka haraka. We go with good time and you get good word. Natamani tukiondoka mahali hapa, kama kulikuweko na jambo katikati yako na mwenzako, unamwambia Bwana, sisi tu mwili moja. Sisi hapana, sisi ni watoto wa Kristo Yesu. Sasa kwa nini utofauti liwe katikati yetu? Kwa nini ubishi? Amen. Usiruhusu shetani alete ubishi. Maanake hilo ndio kazi ya Mungu shetani. Tafuta jinsi vile anaweza kuleta ubishi, kuleta fitina katikati yenu. Hilo neno unakataa, ni wewe ndio unakataa, hakuna mwingine anaweza kukatalia. Biblia inasemaje? Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza 10:17, Biblia inasema, kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Yes.
Hallelujah.
Kwa kuwa mkate ni mmoja.